Tuko hapa na Deputy President ambaye tunampenda sana, ambaye kiti chake mnajua siku hizi wakati kimekuwa kizuri na kinapendeza, na si ati kinapendeza sababu ni kizuri sana, ni kwa sababu amekilimia, akajaribu kukifagililia na kukiosha mpaka kazi yake ikaonekana. Hatuwezi kuwa tuna kiti ambacho mtu amekuja kwa nyumba akapata nyumba ambayo imevurugwa vurugwa, akaipanga, akaisafisha, alafu ndio kila mtu anaona yapendeza, hata anaweza ingia. Deputy President wetu alianza mbali kutoka pale Hague akitetea President wetu wa Republic of Kenya, akapanga maneno kule Hague mpaka wakatoboa, akakuja akampanga panga tena mpaka akakuwa the Deputy President of the Republic of Kenya. Akarudi tena kwa UDA, akapanga UDA vizuri kwa mateso mingi, ikatoboa mpaka leo tuko na President of the Republic of Kenya ambaye ni wa UDA. Mungu akamjalia akakuwa CS wa Interior, akapata ministry ambayo ilikuwa imevurugwa, imechafuka, haina laini. Deputy President wetu akiwa CS, akiwa hewani ako chini, akilandi anapanda tena kwenda kupigana na bandits na uchafu wote ambao ulikuwa umevuruga vuruga hii nchi. Akapanga hiyo ministry vizuri, ikakuwa vizuri, ikakuwa safi. Ameingia akakuwa Deputy President wakati ambao watu wengi walikuwa wamechafua nchi, ikakuwa ni kama haiendi vizuri. Akasimama akaipanga vizuri na akailainisha. Wakati imelainika vizuri ndio watu wanatamania hii kiti. Je, wewe unaweza kubali umeingia nyumba ukaiosha ukaipanga kila kiti mahali inafaa, alafu mtu mwingine anakuja anaingia? Hiyo haiwezekani na hatutakubali.